Tanzania itaendelea kudumisha uhusiano wake na Jamhuri ya Poland katika sekta muhimu kutokana na nchi hiyo kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo. Hayo yamesemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na wanahabari Ikulu jijini Dar es Salaam kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Poland Mheshimiwa Andrzej Duda, huku akibainisha uhusiano huo katika TEHAMA, kilimo, sekta ya afya na utalii pamoja na kuendeleza reli ya kisasa.
Ndugu wanahabari, kuhusu ushirikiano, tulikuwa na mazungumzo mazuri kuhusu maeneo ya kushirikiana kwenye nyanja za elimu, kilimo, biashara, uwekezaji na utalii. Tumekubaliana lakini pia kwenye maeneo ya ICT au TEHAMA, kwa sababu wenzetu ni wazuri kwenye eneo hilo. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha ushirikiano uliopo na kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye sekta za kimkakati kama vile viwanda, uzalishaji, nishati, madini, gesi asilia na uchumi wa bluu. Nimemshukuru Mheshimiwa Rais Duda kwa utayari wa nchi yake kupitia wakala wa mikopo ya usafirishaji au kule kwao wanaita KUKE kutoa bima kwa benki za biashara kwa ajili ya kutekeleza mradi wa reli ya kisasa kwa vipande vya Makutupora hadi Tabora na Tabora hadi Isaka, yaani SGR Lot 3 and Lot 4. Hii ni hatua kubwa sana kwetu katika kuendeleza mradi huu wa kimkakati utakaoifungua zaidi nchi yetu. Aidha, ni ishara kuwa Poland inatambua umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo ya Tanzania, lakini pia katika kukuza biashara kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Naye kwa upande wake Rais wa Poland Mheshimiwa Andrzej Duda amesema kuwa ziara hii imekuwa muhimu katika kudumisha uhusiano na Tanzania toka mwaka 1962, ambapo wameona kuna haja ya kuendeleza uhusiano huu katika masuala ya uchumi na biashara.
Odwiedzę szpital Aga Khan, gdzie między innymi za środki pochodzące z Polskiej Pomocy Rozwojowej stworzony został oddział ratownictwa, a dzisiaj Polacy realizują tam program szkoleń właśnie z ratownictwa medycznego.
Umuhimu wa ziara hii sio tu kuhusu miaka 62 ya uhusiano wetu. Tumejadili kukuza uchumi, biashara na uhusiano mzuri kwa watu wetu wa Poland na Tanzania. Wajasiriamali wetu watavutika zaidi, hivyo ushirikiano huu utaenda kufungua ukurasa mpya kwetu.
Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej działa tam i te szkolenia trwają. Dzisiaj będę miał możliwość także zobaczenia, jak to działa, jak to funkcjonuje i jak to nasze wsparcie.
Toka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.